Namshukuru Mungu. Mbele yako ni mtumishi wako Asterius Msimbe kutoka Nyumba ya Maarifa, Cornerstone Tabata Twiga. Ninafikiri jina hili sio geni, umeshaliona sana kwenye mitandao TikTok huko, tunaonana sana kwa ajili ya maarifa. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuleta ujumbe mzuri wa maombi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi wiki iliyopita, tulikuwa kwenye kongamano la vijana kule Dodoma. Sasa usiku nilikuwa naliombea taifa, lakini katika kuliombea taifa ghafla yale maono yakatokea, maono ambayo yalinifanya niache kuomba nitazame hayo maono. Nikaonyeshwa kuna gari zuri la abiria lililokuwa katika mwendo, lakini ghafla katika lile gari kukatokea mzozo mkubwa kati ya dereva na kondakta na abiria. Kukawa mzozo mkubwa kiasi kwamba dereva akaliacha gari linaenda kwenye korongo moja kubwa. Huko mbele chini ya lile korongo kuna mto mkubwa wenye mamba wengi mno ambao siwezi kusema hata idadi yake. Na yule dereva akaendelea na malumbano, haoni gari linakoenda, na malumbano yakawa makubwa, kisha yale maono yakakatika. Lakini tafsiri nikaletewa Mithali 22:28 kwamba Tanzania imeacha mpaka wa zamani, yani imeacha ile nguvu ya wazee iliyokuwa imewaelekeza. Sasa hivi watu wanaenda kwa kulumbana. Kwa hiyo nikaambiwa hayo malumbano nayoyaona, adui amecheza na akili za ufahamu, amechukua ufahamu wa viongozi ili walumbane, na kisha anataka kuilipua nchi. Kwa hiyo itaenda kuingia huko na vita yake au uharibifu wake ni mkubwa mno kuliko ulioweza kupita kwenye mataifa mnayoyajua. Kwa hiyo Mungu akawa amenipa kazi ya kuomba, na kweli tulipoamka asubuhi yake tulikuwa na maombi makubwa, lakini leo tumefanya maombi makubwa kwa ajili ya taifa letu, na tunaamini kabisa Mungu amekwenda kuiponya nchi. Lakini pia nina wito mkubwa ambao Mungu amesema nami kuhusu watumishi wengi wa Mungu walioacha wito wao wakaingia kwenye siasa na kuanza kushambuliana na rais. Unajua, ngoja niseme kitu hata kama wengi hawatanielewa. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 13, neno linasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, kwamba tuitii kila mamlaka, na inasema kabisa huyo ni mtumishi wa Mungu, achukui upanga bure. Sasa ninashangaa unapoona mtumishi wa Mungu analumbana na viongozi au analumbana na rais, wakati yeye ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 20 inaonyesha kwamba sisi tumepewa neno la upatanisho, kwamba sisi watu wote ni wa kwetu. Sisi kazi yetu ni kupatanisha watu, sio kufarakanisha watu. Kwa hiyo ndio maana tukaomba rehema pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu, ili Mungu airehemu, kwa sababu taifa letu wakati mwingine linaingia kwenye shida kwa sababu kanisa limeacha wajibu wake. Na kwa hiyo tumeomba pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu ili Mungu aweze kuturehemu, turudi kwenye nafasi zetu, na wanasiasa waende kwenye nafasi zao, na kisha wakikosea sisi tuwakutanishe, tuwapatanishe, ili nchi yetu iendelee kuwa nzuri. Maana Mungu alishawahi kusema nami miaka mingi sana kwamba nchi ya Tanzania inapatikana Isaya 18, kwamba duniani hakuna nchi yoyote ambayo Mungu aliagiza bendera iinuliwe mlimani, bali ni Tanzania pekee. Na Mungu alimuinua Nyerere kwa ajili, na ndio maana nchi ni kimbilio la mataifa mengi tunayoyaona, kwa sababu ni nchi pekee Mungu aliweka kwa ajili hiyo. Kwa hiyo maana yake tunaongelea taifa zuri ambalo Mungu alilifanya kwa kusudi. Kwa hiyo ndio maana tumekutanika hapa kwa ajili ya kufanya dua na maombi na sala kwa ajili ya taifa letu, na tunaamini Mungu ameleta uponyaji katika taifa letu. Mungu awabariki sana. Amen.